Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update inamhusu bwana CEO wa WCB pale anafahamika kwa jina la Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz au watu wengine wanaweza kumuita Simba. So kabla sijakuletea hii update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo tufikia kwenye hii channel. Hivyo basi, kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava wa hapa Bongo na anakisha vizuri hii tasnia ya mziki wa hapa Bongo na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Diamond hivi karibuni ameachia ngoma ambayo amemshirikisha Koffi Olomide, watu tunamuita Papa Mopao. Hiyo ngoma inafahamika kwenye Lawa ambayo inafanya vizuri tu. Pia kwenye lebo yake kuna msanii ambaye anafahamika kwenye la Zuchu ameachia ngoma ya Sukari ambayo inafanya vizuri kwenye mziki kwa ujumla. Sasa watu wanavyofahamu kwamba Diamond alienda nchini Kenya pale mji wa Nairobi kumwona mtoto wake na kusalimia baby mama wake huyo ambaye anafahamika kwenye la Tanasha Donna, lakini hatujajua lengo na dhumuni la yeye kufika nchini Kenya pale. Lakini leo tumekuletea data ambayo imekamilika na hiyo data inaelezea kwa nini Diamond alienda nchini Kenya pale. Lengo na kusudi la Diamond kufika nchini Kenya ambapo ni mji wa Nairobi pale ni kwenda kufanya show. Hivyo basi alienda na timu yake nzima ya WCB akiwemo photographer wake ambaye anafahamika kwenye la Lukamba. Pia vile vile alikuwa na kakake ambaye ni DJ ambaye anafahamika kwenye la Lobby Johnson. Pia alikuwa vile vile na kiongozi wa dance wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Mose Iyobo. Pia wote walikuwa kwenye hiyo private jet ambao walienda kufika pale jijini Kenya pale. Ana show lazima apromote kwamba lazima tujue wote kwa nini Diamond anaenda kufanya show sehemu fulani na kwa nini anaenda kufanya hiyo show. Sasa kwenye hii show ya Kenya hapa akuelezea vizuri na hatujajua kama alikuwa anaenda kufanya hiyo show pale nchini Kenya. Hivyo basi tu watu wote walikuwa wanajua anaenda kumsalimia baby mama wake Tanasha Donna pamoja na mtoto wake Nasib Jala, lakini lengo la Diamond lilikuwa ni kwenda kufanya show pale nchini Kenya. Sasa nakuletea hii update ambayo inaonyesha hiyo show ilikuwa ya namna gani mpaka Diamond hakufanya promo wala kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba ataenda kufanya show pale nchini Kenya, jiji la Nairobi. Lakini watu tu wameunganisha two dots na kusema kwamba Diamond Platnumz alienda nchini Kenya kwa ajili ya kumwona baby mama wake huyo pamoja na mtoto wake huyo Nasib Jala, lakini lengo lake alikuwa hilo, lengo lilikuwa ni kwenda kupiga show. Sasa show yenyewe bwana ilikuwa ni kwenda kupiga kwenye show kwenye birthday party. Huo ndio ukweli kwamba Diamond alienda nchini pale nchini Kenya kufanya show, lakini hiyo show ilikuwa ni birthday party ya mtoto, alikuwa anatimiza umri wa mwaka mmoja. Huyo mtoto bwana, siwezi kutaja jina lake wala kusema babake ni nani, ila tu ni mtu mkubwa ambaye anafahamika na ana hela za kutosha tu, hivyo akalipwa takribani milioni 65 kwa hiyo show ambayo ilifanyika pale nchini Kenya. Baadhi ya watu na wafuatiliaji wa mziki na tasnia nzima ya burudani kwa ujumla hapa Tanzania wametoa komenti na maoni yao mbalimbali kuhusu swala la Diamond kwenda kufanya show kwenye birthday party. Sasa kwa mfano, mtu mmoja ambaye anafanya vizuri na anafuatilia hizi story vizuri kwa makini, kwa mfano Karima Story amesema kwamba Diamond amefikia stage ya kufanya show kwenye birthday party. Kweli huu mwaka ni mgumu na huu mwezi ni mgumu. Sasa baadhi ya mashabiki wa Karima Story walisema kwamba Diamond amefika wakati mbaya na sipo sehemu mbaya, hivyo basi analazimika kufanya hizo show na uchochoroni, kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wakimbeza Harmonize kufanya intertour ambayo ilikuwa inafanya ndani ya klabu huko jijini Mwanza. Sasa baada ya kuona hivyo, pia nao washabiki wa Harmonize wametoa madukuduku yao ya kutosha, kwa sababu Diamond ameenda kufanya naye party, ameenda kufanya show kwenye party ya birthday. Sasa inaonyesha jinsi gani huu mwaka ni mgumu na mwezi ni mgumu kwa wasanii, mpaka inafikia stage wanafanya show kwenye birthday party za watu ambao kidogo wana wazifa. Yani inaonyesha kwamba Mtu ukiwa na hela zako za kutosha unaweza ukamwita Diamond akafanyia hata show chumbani kwako. Hivyo basi ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa channel hii, usisahau kulike hapo, kucomment kwenye comment section. Pia toa maoni yako ya aina yoyote, tutajibu na tuta reply yawe maoni yako. Sasa pia usisahau kusubscribe kwa info na update zaidi kwenye hii channel. Asante, it's your boy Eric Chapo, I'm out.